Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na bibie Wema Sepetu. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Wema Sepetu kwa sasa hivi alikuwa anakabiliwa na matatizo ya kiafya, ambapo ni kwamba siku chache tu katika birthday yake alipata tatizo la kupoteza fahamu, yani kuzimia, na pia vile vile hilo inasemekana kwamba ni kutokana na afya yake kwa sasa hivi inayumba kutokana na issue nzima ya kupungua uzito pamoja na pressure ya kushuka. Sasa ni kwamba Wema Sepetu imemtokea matukio kama hayo mara tatu, takriban mara tatu. Ni kwamba mrembo huyo ni kwamba amezimia siku tatu tu zilizopita. Ni kwamba mrembo huyo tayari alikuwa ameshazimia karibuni mara nne kwa nyakati tofauti tofauti kutokana na tatizo hilo kama nilosema hapo mwanzoni la kupungua uzito na pia vile vile pressure ya kushuka, ambapo alizimia siku ya birthday yake ambayo ilifanyika pale Mbezi nyumbani kwa dada yake. Ilikuwa ni surprise party, alikuwa na furaha lakini alizimia tu kutokana na kwamba aliishiwa nguvu na pressure ilishuka. Sasa mrembo huyo Tanzania Sweetheart ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie na pia vile vile ni mlimbwende, yani Miss Tanzania 2006, Wema Isaac Sepetu, ni kwamba amefanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari kutoka nchini Tanzania, ambapo amesikika akisema kwamba kama ikitokea amefariki basi akazikwe huko Zanzibar karibu na kaburi la baba yake Mzee Abraham Sepetu. Ni kwamba Wema amesema tu hivyo kama ilikuwa tu ni katika conversation ambayo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari au chombo cha habari ambacho kilikuwa anafanya nacho mahojiano nchini Tanzania, Dar es Salaam, ambapo akasikika tu akasema kwamba hicho ndo kitu ambacho yani kimekuwa highlighted, kitu ambacho kimesambaa kidogo katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba amewish tu kwamba kama ikitokea kwamba akapass away, wanasema kwa Kizungu au kwa Kiswahili ni kwamba akafariki, basi akazikwe kule Tanzania visiwani. Hapa nazungumzia kule katika kisiwa cha Zanzibar ambapo ndipo baba yake Mzee Abraham Sepetu alipofariki, alipozikwa. Kwa hiyo anataka na yeye pia kama ikitokea hivyo siku moja, basi atapenda itokee hivyo kwamba akazikwe karibu na kaburi la baba yake huko Zanzibar. So that's what happened, hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini all in all ni kwamba Wema anapitia katika wakati mgumu kidogo kutokana na matatizo ya hapa na pale ya afya kama hivyo, kuna pressure hiyo ya kushuka inamsumbua. Basi ukiwa kama shabiki unaweza ukadondosha maoni yako ukamwish well apate afya yake irudi irejee katika hali ya kawaida. All the best kwake. That's it. Dondosha maoni pia vile vile, kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out.